Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Na hapa sasa sitakuwa na maneno mengi. Sauda Hussein atakuwa
Usije ukaharibu mchuzi.
nikavuruga.
Na tayari niko na Shekhe hapa Faraja, yale ambayo ulikuwa ukiniuliza asubuhi yakikuchanganya, Shekhe tayari kaishafika. Abul Hassan nilikuwa naye siku ya Ijumaa akatupa machache na leo amekuja kutupa mengine mengi zaidi. Karibu sana Shekhe.
Naam.
Za tangu Ijumaa.
Sheikh, karibu sana.
Wallahi tunashukuru, alhamdulillah, tunaendelea vizuri maadamu tunaweza kuvuta pumzi na tupo kwenye himaya ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile maadamu tuko katika dini yake, basi alhamdulillah tunamshukuru Allah.
Alhamdulillah. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kwa haraka haraka tutambulishe mada ambayo kwamba tunakuja kuizungumza leo na kuifahamisha kwa kifupi sana. Sisi tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao tunasema ni mfungo tatu katika mwezi au miezi ambayo kwamba ipo ya Kiislamu. Ni mwezi wa mwisho, mwezi wa 12, lakini Kiswahili tumeshazoea kuita mfungo tatu, ambao ndio Idi ya mfungo tatu inatukabili. Sasa katika jumla ya mazungumzo au jumla ya mambo ambayo kwamba inatukabili katika siku kama hizi, kuna siku inaitwa Yaumu Arafa. Yaumu Arafa ni siku ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameahidi na ametuambia atakayefunga saumu ya Arafa basi mtu huyo atasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliotangulia na mwaka utakaofuatia. Sasa kidogo tuchambue haraka haraka, ina alaka gani saumu ya Arafa na alaka ina mafungamano gani maana saumu ya Arafa na mafungamano ya haji katika matendo ya haji labda, au vile watu wanavyosimama Arafa. Je, kuna mafungamano yoyote? Tukitizama kwa haraka haraka inakuambia ni la alaka bisaumi yaumi Arafa maa ibadati alhajj, hakuna mafungamano baina ya ibada ya hija na saumu ya Arafa. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yasumu fi sana min sana thania alhijriya, alikuwa anafunga hii siku ya Arafa tokea ilipokuwa mwaka wa pili wa kihijra. Mwaka wa pili alipohamia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, ndo imeshereheshwa au imeletwa sunna ya Idi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga moja Dhulhijja, 2, 3, 4, 5 mpaka 9, halafu siku ya 10 akichinja na watu akiswali Idi. Kipindi hicho tukumbuke hija haijakuja. Hija wanasema ilifaradhisha katika mwaka wa 7 au mwaka wa 6, na inapokewa hadithi hii na Nana Safia ambaye ni mke wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akieleza kwamba Mtume alikuwa haachi chochote katika sunna zake alizoziweka. Miongoni mwa hayo anasema katika kumbukumbu yake kwamba Mtume alikuwa haachi kufunga siku 9 ya kila mwezi wa mfungo tatu, ambapo tukiangalia katika tarikhi, Nana Aisha aliolewa na Bwana Mtume katika mwaka wa 3 wa Hijiria. Wakati huo hija haijafaradhishwa. Kwa hiyo ikaanza kwanza sunna ya kufunga, kisha ikaja Idi, na baada ya hapo, baada ya miaka ndio ikaletwa faradhi ya haji. Nini namaanisha nikisema hivi? Namaanisha kwamba hawa ndugu zetu ambao kwamba wanaosema labda kwa nini tunatofautiana, kule Arafa tayari imeshasimama. Kwa mfano halisi uliopo katika siku hizi ambazo kwamba tupo leo hivi ndio siku ya Arafa upande wa wapi? Makka huko. Lakini sisi kulingana na mwandamo wetu leo ni 8, kesho ndio siku ya 9 ambayo ndio sunna ya kufunga Arafa. Sasa itakuja swali haraka haraka, wengine wanauliza swali pengine la kikejeli au mwingine anataka kujua, je, Arafa zipo ngapi? Nafikiri hili swali lipo katika akili yako.
Lilikuwepo na pia kwamba hii inategemea mwandamo pia.
Arafa wanasema wanazuoni ziko tatu. Kama watu walikuwa wanasema Arafa, Arafa, Arafa ziko aina namna tatu, au kuna sampuli tatu ya Arafa. Kuna Arafa ni sehemu, na kuna Arafa ni siku, na kuna Arafa ni wakati. Naam. Tukizungumzia Arafa ni siku, Inathibitishwa hiyo na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnad yake, asema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichukua ahdi ala dhahri Adam, inna Allaha akhadha al-ahda ala dhahri Adama bi Nu'ma yawma Arafa. Hii ni hadithi sahihi ambayo ipo katika Musnad ya Imam Ahmad, miongoni mwa wanazuoni wakubwa wa hadithi. Asema hakika Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwenye mgongo wa Nabii Adam. Wakati huo Nabii Adam hajazaa, hajakuwa ni Nabii Adam. Kwa hiyo Arafa, mwisho akasema nini? Yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hiyo siku ya Arafa kumbe ipo tokea Bwana Mtume mwenyewe hajazaliwa, toka mitume wengine pia hawajatokea. Na tukisema Arafa sehemu ni ile sehemu ambayo watasimama leo mahujaji kusimama, sehemu ile inaitwa sehemu Jabal Arafa. Ile sehemu ambayo kwamba ni Jabal Arafa ndio sehemu ya nini ambayo inaitwa Arafa. Lakini tukisema Arafa ya kitendo ni kule kusimama kwa wale mahujaji leo watakaposimama, ile yenyewe nayo inaitwa nini?
Araf.
Ni Arafa. Kwa hiyo tusilumbane Waislamu tukawa tunagombana, kwa nini kule wamesimama leo hatusimami? Halafu yote haya yanatokamana kwamba imma hatujawashiba wanazuoni katika kuwasoma na kuwaelewa, au mtu pengine ufahamu wake ni tofauti na mwingine, ndio tunagombana. Lakini sisi alhamdulillah, kikubwa sote tunakubaliana la ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja. Tunakubaliana kwamba kuna swala tano, tunakubaliana kuna kitu kinaitwa zaka, tunakubaliana kuna kitu kinaitwa saumu ya Ramadhani, kuna kitu kinaitwa haji. Maadamu tunakubaliana hizi nguzo tano, basi sote tuko katika salama. Ingekuwa mmoja anasema hili bwana si sahihi, kidogo ingekuwa tuna mtihani katika hili, lakini sote tunaungana. Haya tunaotofautiana ni mambo madogo madogo, na inafikia wengine wanasema haifai mtu kufunga siku ambayo kwamba si Arafa. Kwa nini? Kwa dalili gani? Kwa hoja gani? Na ukitizama wale mahujaji kwanza, kwa angalia katika Fathul Bari, ni sherehe aliyosherehesha Ibn Hajar al-Asqalani kusherehesha hadithi za Imam al-Bukhari, asema wala yanbaghi lilhaji an yasuma yawma Arafa, haitakiwi kwa yule aliyokuwa yuko katika hija ambaye amesimama katika kisimamo cha Arafa kufanyaje? Kufunga siku hiyo ya Arafa. Hii ni saumu ya sisi tu ambao kwamba tupo nje ya haji.
Shehe, nikurudishe nyuma kidogo, maana Sauda aliniambia kwamba mimi nitawakilisha wasioelewa kwa niaba yao.
Ndio. Naam.
Mwanzoni ulisema kwamba Araf na yani ile funga ya Araf na ile hija yenye havifungamani, ulitumia lugha hiyo.
Ndio. Ndio.
Hebu tufafanulie kidogo hapa.
Yaani wanasema funga ya mwezi 9 na kusimama kwa Arafa hazina mafungamano. Kivipi? Ndio maana nikatoa dalili ya kuonyesha kwamba funga ya Arafa ilikuwepo toka kabla haijaletwa nini faradhi ya haji.
Kwa hiyo isije kaonekana tunafunga tu kwa sababu ya haji,
Exactly.
kumbe ilikuwepo tangia hapo.
Kumbe ilikuwepo toka hapo mwanzo kwamba kuna kitu kinaitwa saumu Arafa. Ile siku ya 9 yenyewe inaitwa yaumu Arafa. Si kwa sababu eti mahujaji wanasimama ndio maana ikaitwa yaumu Arafa. Ushafahamu? Na ndio maana Mtume akaitaja kwa jina lake hasa kwamba mwenye kufunga siku ya Arafa huyo nampa dhamana. Yani Mtume akachukua dhamana hiyo ya kwamba nitampa, atapata msamaha wa madhambi ya siku hii ya mwaka huo atakayefunga.
Yule aliyefunga.
Atapata msamaha wa mwaka mzima uliotangulia na mwaka utakaofuata atasamehewa dhambi yake.
Tafsiri yangu basi, huo msamaha atakaopata, yani zile thawabu anazopata huyu aliyefunga ni sawa sawa na yule aliyekwenda hija.
Ndio. Hapana. Aliyekwenda hija, Mwenyezi Mungu asema atakayekwenda kufanya hija na ikakubaliwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atakayekwenda hija na ikakubaliwa hija yake kwa masharti atakayotimiza na inavyotakiwa, basi rajaa ka yaumi waladathu ummuh, anarudi kama siku aliyozaliwa. Yani kwamba nini, mtoto mdogo anakuwa na dhambi? Hana dhambi, ndio mpya kaanza leo.
Mpya.
Peji zote za nyuma zimeshafutwa, madhambi yake yote yameshafutwa, kasamehewa kikweli kweli. Sasa anakuja tena kuanzisha ukurasa mpya tena. Sasa kama atatia uchafu, atatia tena madoa mengine ya madhambi, sasa yale yatakategemea namna hiyo. Nikimalizia mazungumzo yangu katika hili la kusema kwamba je, inapotokea Arafa kule watu wanasimama na sisi pengine mwandamo wetu haukulingana na wao, tunafanyaje? Haya ni mazungumzo ya wanawazuoni. Sasa mimi nitawanukuu wanawazuoni wawili tu kwa haraka haraka ili mtazamaji naye aweze kupata faida ya haya tunayozungumza. Je, tumeyatoa wapi? Sije tunaambiwa bana hao wanasema tu bila ushahidi. Nikimnukuu mmoja katika wanawazuoni wakubwa katika Majmuu al-Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a li Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, ni kitabu chake hichi kinaitwa Majmuu al-Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a, katika mjeledi wa 15 peji ya 79 anasema, lilikuja suali yasema hivi: hal yajuzu an nakhtalifa fi sawm khasatan fi Eid al-Adha am yajuzu fi Ramadhan la fi al-Adha? Lilikuja suali la haraka haraka ambayo, je, tunaweza kutofautiana sisi katika funga iwapo mwezi wetu utatofautiana au mwandamo utatofautiana na Saudia? Au tunaweza kutofautiana katika Ramadhani lakini katika Adha, kwa maana ya Idi kubwa, maana Idi Adha ni idi kubwa, ndio idi kubwa kuliko ile, lakini japokuwa watu wamechukua tofauti, wanaona ile ndio kubwa, lakini hii asli hii ndio idi kubwa, idi ya kuchinja na kadhalika.
Nafikiri ile ndio kubwa zaidi.
Au tunafuata kwamba mwandamo tufuate katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini iwapo jambo la haji linakuja basi tufuate kwa sababu ya kisimamo cha wenzetu. Akasema adh-dhahir la farqa fi ma a'lamuhu min ash-shar'i, inayonidhihirikia mimi Ibn Baz huyo, ninavyoona mimi kwa muono wangu, na ni mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni wa kutegemewa huyu Ibn Baz, kwamba hakuna tofauti baina ya hayo, baina ya Ramadhani na Adha, kwamba yote fuateni mwandamo wa pale mliopo. Usiseme bana mimi Saudia imeonekana kwa hiyo nafuata Saudia. Tukija kwa shekhe wa pili ni Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen fi kitabi Al-Mujallad 20, katika kitabu chake mjeledi wa 20, naye kaulizwa mswali hilo hilo. Walikuwa kuna baadhi ya watu wa Saudia wanafanya ubalozi Pakistani, wakaulizwa wakafikiwa na hali hii, sababu sasa wanaishi nchi nyingine. Ikawa baina yao kuna mgawanyiko. Kuna watu wanasema sisi bana tutafunga Ramadhani na mwandamo wa huku tuliopo. Wengine wakasema hapana, sisi Ramadhani tunafunga na Saudia kwa sababu ndio nchi yetu. Wengine wakasema hapana, sisi Ramadhani tutafunga na huku, lakini ikiwa wakati wa hija, kwa sababu kisimamo cha Arafa kule, na sisi tutawafuata wao, tuchinje pamoja. Sasa likaleta mgogoro na mzozo fulani, ikabidi kwa sababu shekhe yupo, wakamwandikia barua, bwana tunaomba fatwa katika hili. Shekhe akajibu akasema itategemea kwamba wanazuoni wana muono gani katika matofautiano ya machomozo na mwandamo. Na nukuu, akasema wasawabu annahu yakhtalifu biikhtilafi almatali'. Sababu asema anna suma aljawab hadha يبنى على اختلاف أهل العلم هل الهلال واحد في الدنيا أم يختلف باختلاف المطالع. Hii itategemea je, watu wanazuoni wamethibitisha kwamba je mwezi ni mmoja duniani au hutofautiana kwa kutofautiana machomozo na miandamo. Anajiuliza swali kisha yeye mwenyewe anasema wasawabu, na sawabu yani usahihi ni hivi ya kwamba yakhtalifu biikhtilafi almatali', hutofautiana kwa kutofautiana machomozo ya jua na miandamo ya mwezi. Yeye Sheikh anasema mimi kama mimi naona kwamba hivyo ndo sahihi, kwamba kila mtu akatoa mfano ili kumrahisishia mtazamaji. Akasema mfano huku kwetu Tanzania Mfano natoa Tanzania, hakutaja Tanzania lakini nasema ni mfano. Mfano huko mlipo, ikiwa mwezi umewahi kutangulia ikaja ikasadifu au ikagongana kwamba huko mulipo nyinyi ni 9 na ndani ya Maka ni 8, nyinyi mtafunga yenu
Na wao watafunga yao.
na wao watasubiri siku ya pili waweze kufunga ya kwao. Unaelewa? Ina maana hamtosema kwamba kule bwana Arafa kesho ndo wanasimama, sisi tunafunga nini 9 leo? Kwa sababu sunna ni kufunga siku ya 9 na si kufunga kulingana na wale wanaosimama kule.
Aha. Sauda, umeelewa?
Sijui tunaelewana?
Naona
Najua mtakuwa na maswali, nitatoa nafasi ya maswali baadaye.
unapigwa butwa. Kabla hujaja Sheikh, Sauda hapa alikuwa anazungumza na mimi akijaribu kunieleza kwamba hiyo tofauti hiyo ya hawa wanafunga hawa bado na hivyo inatokea hata ndani ya nchi moja, wala si Saudia, kwamba hata hapa nchini wako watakufunga leo, wengine wafunga kesho na hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio, yani hilo tofauti inayotokea ndio kama huu mfano nilokupa wa hawa watu walioko Pakistani, waliokuwa wanatofautiana, wengine wakasema sisi tunafuata Saudia, wengine wakasema hapana, sisi tutafuata mwandamo wa hapa hapa. Sasa shekhe akatoa nukuu yake, kutoa fatwa, na ndio mashekhe ndio wameweka kazi hiyo. Mtume anasemaje? Al-ulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndio warithi wa mitume. Kwa maana mitume hapo tena. Leo hayupo mtume, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angekuwepo utata wote usingekuwepo, sababu angefuatwa tu, bwana mtume unasemaje katika hili, na angetoa fatwa na kila mtu lazima angefuata.
Na kusingekuwa na ubishi aina yote.
Lakini kwa sababu ni waliopo ni wanazuoni. Sasa kuna mtu, kila mtu ana rai yake, anaona mimi mwanazuoni nitamfuata, mimi sijakinai na hoja hii. Lakini angekuwepo ni mtume, ingekuwa hakuna cha kusema sijakinai. Mtume ni mtume. Kwa hiyo shekhe akatoa mfano akasema, iwapo mfano mmetangulia na sisi tumeakhirika au kinyume. Akatoa mfano ili kidogo mtazamaji aweze kunielewa. Akasema mfano sisi tumewahi kuuona mwezi tulioko nje ya Maka. Kwa hiyo kwetu leo sisi ikiwa ni 9, kwao kule kutakuwa ni 8. Kesho ikiwa kwetu ni 10 ambayo ndio Idi, kule itakuwa ni 9 ambayo ndio siku ya kusimama Arafa. Akasema haitofaa mtu kufunga siku ile kwa kusema eti leo watu kule wanasimama Arafa, kwa hiyo sisi tufunge, kwa sababu leo kwetu ni 10 na siku ya 10 kufunga ni haramu ambayo ni Idi.
Saudi.
Kufunga siku ya 10 ni haramu.
Lakini sidhani kama kuna watu watafunga siku ya 10 kwa sababu wengi wamefunga leo na kesho.
Yani hapa kidogo tumetofautiana kwamba wao wametangulia. Umeshaelewa? Sasa leo wapo ambao kwamba wamefunga leo kwamba wanafunga Arafa, wanafunga siku ya 9 kwa sababu wa kuandaa mwandamo wa kimataifa, tunawaita namna hiyo. Lakini wale ambao kwamba miongoni mwao nikiwa mimi, tunafuata mwandamo wa hapa kwetu. Leo sisi tuko 8, kesho ndio 9, tunafunga 9 na Jumatano ndio Idi inshallah.
Kwa mantiki hiyo shekhe, aliyefunga leo unamsimamisha wapi? Amefunga Arafa ama hajafunga Arafa?
Kwa aliyefunga leo tunamhesabu kwamba amefunga 8 ya mwezi wa Dhulhijja kwa mwandamo wetu, lakini yeye kama itikadi yake ameanza kufunga toka mwezi mosi kufuatana na wale, yeye pia tunaweza kumpa manake kitu ambacho kwamba amekitegemea, kwa sababu kama tulivyosema hao ambao kwamba leo nao wanaitakidi kwamba leo ndio kufunga Arafa, nao pia wana mategemeo yao, wana hoja zao walizozitegemea
Kwa hao wamezingatia sana tukio la kule.
la kule, unafahamu?
Ambalo ndo Jamali yuko kule.
Ambao kwamba leo kule ni Arafa kulingana mwandamo wao. Lakini sasa hata mufti aliyoko sasa hivi wa Maka, kama mufti wetu Sheikh Abubakar Zubeiri ambaye ndio mufti mkuu wa Tanzania hii, naye mufti mkuu wa Maka ametoa fatwa hiyo kwamba kila mtu afate mwandamo wake, na nakala tunazo kuthibitisha kwamba mwezi ni lazima uandame pale ulipo wewe kwenu au jirani. Na haikutokea katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata mara moja ikatokea labda Kuna riwaya inasema katika mapokezi kwamba Mtume alimtuma sahaba, hebu nenda nini Maka mkatizame watu wanasimama lini ili na sisi tufunge Arafa kulingana na wao, kwa sababu Mtume kama tunavyojua baadaye muda mrefu baada ya kuishi Maka kwa muda alihamia mji wa Madina, akaishi pale karibu miaka 13 mpaka kufariki pale, japokuwa alikuwa anakwenda Maka na kurudi kwa ajili ya hija na kadhalika. Kwa hiyo miaka ambayo hakuwahi kwenda hija, hakuna muda ilitokea labda kuambia jamani, hebu katizameni Arafa iko vipi huko, ni siku gani? Maanake alikuwa Mtume ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa mfano mosi ya mfungo tatu tarehe 1, Bwana Umar ibn Khattab au fulani fulani, hebu mara moja nenda katika mji wa Maka ujulie mwandamo uko vipi, tujue wao wanasimama lini, ili na sisi siku hiyo tuanze kufunga. Hakuna riwaya hiyo, wala haijatokea. Mtume alikuwa akifunga kulingana na mwandamo unavyosemwa.
Kwa kauli hiyo Sheikh, ina maana unawakosoa wale ambao wanafunga kwa sababu hawajafuata maandiko ya Mtume.
Hapana, hatuwakosoi ambao kwamba hawafungi au wale ambao wamefunga leo kufuata Arafa ya kule. Tunachosema ni hivi, unajua hii dini imekuja kwa misingi yake na imekuja kwa kitabu wa sunna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndizo ametuletea, ni tegemezi kwetu sisi katika kufahamu na katika kuelewa. Na ndio maana kutokana na ufahamu huu na uelewa huu yakatokea haya madhehebu. Utakuta kuna madhhabi inaitwa Shafi'i, kuna madhhabi inaitwa Hanafi, kuna madhhabi inaitwa Hanbali, kuna madhhabi inaitwa Maliki, na yote yapo yanakunywa katika msururu mmoja. Sasa leo huwezi ukatoka ukasema bwana Shafi'i ni mkosa. Haiwezi ikatokea ukasema kwamba leo useme Maliki ni mkosa. Ni makosa kusema namna hiyo, kwa sababu wao wote kila mtu ana hoja zake ambazo kwamba amezitegemea katika kulisema lile lake na katika kulifikisha. Kwa hiyo tunasema hivi, hawa ambao kwamba wao wanafunga 9 leo kufuata Saudia ni jitihadi zao, na wamejitahidi kwa kivyao, kwa mapokezi ya ambao kwamba kama tulivyosema suala la machomozo ya jua, machomozo ya mwezi, jua na kukuchwa kwa jua, lakini vile vile masala ya mwandamo wa mwezi ni masala fihi ikhtilafun kabir. Kuna tofauti kubwa baina ya wanazuoni, kuna alosema hivi, kuna alosema hivi, lakini wanazuoni wengi wamethibitisha kwamba sahihi ni kila mtu afuate mwandamo wake.
Mwandamo wake.
Sasa hapo wewe jibu utakuwa unalo tayari.
Kwa hiyo Sheikh bin Zuberi ametoa tamko kwamba Jumatano ndio nini, lakini yeye yuko hija ama hakufanikiwa kwenda.
Naam, mufti wetu wa hapa inawezekana, wallahi sina taarifa kamili, ima atakuwa inawezekana amekwenda, inawezekana hakwenda, lakini kama yupo kule atafuata mwandamo wa kule, kwa sababu sisi ambao kwamba tunaitakidi kila mtu mwandamo wake.
Mwandamo wa kule.
Unapokuwa ile sehemu husika unatakiwa uwe unafuata sehemu ile ile, usifuate. Kwa mfano mimi hapa au wenzetu, au mfano Jamal ambaye yupo huko tayari na wenzetu wote waliotoka Tanzania, waliotoka nchi za jirani, wale hawawezi wakaenda kule wasema bana, sisi mwezi wetu kule tumeona tarehe fulani. La, unafuata ile nchi uliopo kwa muda ule.
Sasa nikiangalia majirani zetu kuna Kenya na Uganda. Jana pia nimeona press release yao Uganda wakitoa tamko kwa raia wao Waislamu kwamba leo ni Arafa, kesho wale Idi.
Uganda.
Na sisi ni Tanzania, yes.
Yaani leo kwa maana ya Jumatatu.
Kwa hiyo leo kule Uganda wenzetu wamefunga na kesho watasherehekea Idi kwa Uganda na Kenya. Lakini Tanzania tuko tofauti. Tamko limetoka kutoka BAKWATA kwamba kesho tunafunga Jumatano Idi. Sasa hii tofauti ya kinchi pia ambazo ni majirani, hatupishani kwa masaa, inakuwaje hapo Sheikh?
Kwa hakika mimi mpaka sasa taarifa nilizonazo, Kenya pia wao Idi ni Jumatano. Isipokuwa nasikia tu kuna baadhi ya viongozi wa serikali wamejaribu kutangaza kwamba Idi labda itakuwa Jumanne badala ya Jumatano, ambapo kihakika na kiasili masala haya si masala ya kiserikali. Hawezi leo akasimama waziri au akasimama mbunge akasema jamani tufungeni Idi siku fulani.
au Ramadhani tarehe fulani.
Ile pengine
Haya ni masala ya kielimu ambayo kwamba yahitaji wanawazuoni.
Pengine shehe hilo linaingia kwa sababu hiyo siku kiserikali inapewa heshima yake, ni public holiday, sio?
Ndio sana.
Kwa serikali kutamka ni kwa maana ya public holiday na si kwa maana ya mtizamo wa kidini.
Sawa, of course public holiday ni muhimu itambulike katika serikali, lakini wao pia wanatakiwa warudi kwa wanaovyuoni kwanza.
Waseme kwamba unasemaje?
Kwamba hili bwana ni suala la kielimu na ni suala la Kiislamu zaidi. Umeshanifahamu? Je, mwandamo umesemaje? Ambapo ndio miaka yote hiyo. Mimi jana nimetumiwa na mmoja katika wanazuoni wakubwa ambaye kwamba ni mshauri mkubwa wa mufti katika wanazuoni wetu wa upande wa Kenya kule, yupo mmoja aitwa Said Ahmad Ahmad Al-Badawi Jamalul Lail, ni mmoja katika wanazuoni walioko bariz sasa hivi ambao kwamba wamedhihiri, na yeye ni mshauri mkubwa wa BAKWATA kwa upande wa mufti. Alinitumia message juzi kuthibitisha kwamba kwa baada ya lujna, au maanake lujna ni ile tunahitaji Kiswahili kamati inaweza kusema, imekaa chini na kuhakikisha kwamba mwezi umeandama siku fulani na kwamba Arafa itakuwa ni siku ya Jumanne na Jumatano ndo swala ya Idi. Umeshafahamu? Kwa hiyo Kenya na hapa Allah, Uganda sijui, lakini japokuwa huko Kenya pia ndo nimesikia kuna tetesi hizo kwamba kuna sijui ni waziri ni mbunge kasema hilo kwamba kesho watu itakuwa ni Idi, leo ndo watu wanafunga Arafa.
Kuna mkanganyiko.
Lakini hili ni kitu kiangalia kwa karibu ni suala ambalo kwamba ni la kidini zaidi. Kwa hiyo inabidi hata serikali irudi katika watu wa dini.
Naam. Hatujajua upande wa pili, nadhani kwa sababu wao kesho ni Idi, huenda tungepata wasaa pia tukawasikia upande wa pili wanazungumziaje.
Lakini kwangu mimi, kwa maelezo ya shekhe hapa, sioni tatizo, kwa maana kwamba mtu kila mmoja anaweza atakiwe kuzingatia mwandamo wa eneo alilopo na nini, au ile wasiwasi wako ni ndani ya nchi moja kutofautiana
Yani hiyo mimi pia hainipi shida. Wengi baadhi wanahoji, okay, zamani enzi za Mtume kulikuwa hakuna teknolojia ya kutuunganisha pamoja. Umeelewa? Ni kama vile mpaka alikuwa atumwe
mtu kwenda
kwenda sehemu fulani kuangalia, umeelewa?
Na Mtume alikuwa hafanyi hivyo kwa sababu si jambo ambalo kwamba latakiwa ni jambo ambalo kwamba alikuwa akituma pengine pale pale Quba, sijui wapi, akiambia hebu angalia, hakikisha pengine ni maeneo ya pale pale. Kwa mfano mimi mufti anitume mimi, anaambia bwana Sheikh, hebu katizame, nenda kajulie Mbagala au Mlandizi au Chalinze hapo vipi watu wameuona mwezi, kwa sababu ni maeneo ya jirani.
Jirani.
Lakini sasa siwezi kupiga simu nchi nyingine. Hivi hebu tujiulizeni tu kwa haraka haraka, hata sisi ambao kwamba leo tumesema tunafunga kwa kufuata mwandamo wa kimataifa, hivi wazee wetu waliokuwa, hebu uliza mzee ambaye kwamba ana umri wa miaka 80 90, wakati huo walikuwa wanafunga vipi?
Walikuwa wanatofautiana zamani.
Hawatofautiani. Haya masala ya kutofautiana yamekuja katika miaka 50 iliyopita, miaka 40 nyuma hapo.
Ndio hicho ambacho Faraja alikwambia, yani zamani nilikuwa naona kama tunashirikia pamoja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona kama tuna, yani ndio
Na wewe,
Teknolojia ina
inanivuruga.
hata wewe kwa umri wako hujaikuta ile ya wazee. Yaani wewe pia kwa umri wako huna zama hizo za kusema kwamba labda mtu wa
Yaani wewe huna zamani kwa ufupi.
Ni mkubwa mimi Faraja.
zamani.
Lakini huna zamani.
Nasemaje?
Ehe, lakini yani nikiwa nakuwa
Nasemaje? Yaani kwamba sisi, mimi hapa mwenyewe, hata Faraja pia hapo, hatujafikia umri wa kusema kwamba sisi tumewahi zamani.
Kwa zamani.
Hapana.
Kwa mfano mwaka jana shekhe, Idi kubwa wengi walikula pamoja.
Imetokea kwamba mwandamo ulikuwa pamoja, Saudia na kwetu ulikuwa sawa.
Coincidence hiyo.
Kama Idi iliyopita hii, Idi ya mfungo mosi, Idi ya Ramadhani.
Ehe.
Ramadhani tumeanza kufunga pamoja kwa sababu kule tumeandamana, yani kwa maana huku mwandamo ulikuwa mmoja na kule ina maana tarehe zilikutana moja kule moja, na ndio maana.
Na yes. Zilikutana. Kwa hiyo
Lakini siku zote kule ikitangulia lazima huku tutofautiana.
kuna kipindi zikatofautiana.
Hutokea zikatofautiana na kuna kipindi hutokea zikapambana.
Kwa hiyo ni coincidence kwa sababu ni masuala ya kijiografia pia.
Tutabidi tumtafutie mwanajiografia kwenye hilo pia,
Ushanielewa eh?
Hata asije akatuvuruga manake.
kwenye mwanda.
Kwa hiyo mimi jamani, hili swali hili moja, unajua kuna maswali mengine ya kiakili tu. Nasema tu kwamba hili hivi toka miaka 80 iliyopita au miaka 90, je, kuna mtu kweli alikuwa anathubutu kusema labda jamani, hebu huko Arafa ni vipi? Hamna simu, hamna teknolojia hizi tunaona kwenye vioo sasa hivi, tunaona live watu wanatembea kule, tunaona sasa watu wanaswali, tunaona Ni vitu kwamba vimekuja baadaye. Na lao sasa hivi sisi tutasema kwa mfano zirudi zama za nyuma, miaka 100 nyuma tu, kweli tutaulizana, bwana vipi Arafa huko? Kila mtu atafunga kwa mwandamo wake.
Hivi nani
Kulingana na mazingira hayo uliopo.
Kabisa.
naomba kuuliza kwenye hili, hivi Saudia na sisi tunatofautiana masaa mangapi?
Sisi na Saudia hatutofautiani masaa.
Ehe.
Masaa tunatofautiana madakika, naweza kusema nusu saa wenyewe.
Dakika. Kwa nini nakuja tofauti kama sisi na wao hatutofautiani?
Tofauti kwa sababu ya jua. Tofauti inakuja kwa sababu ya jua. Mfano hawa, mimi swali hili nitalirudisha kwa hawa ambao kwamba wanafuata Saudia, tuseme wanafuata mwezi wa kimataifa. Saudia wakiswali ya dhuhuri, mbona hatuswali na wao sisi?
Sisi tumetofautiana masaa, umesema dakika.
Umeona sio?
Dakika.
Tatizo tunatofautiana katika kuchomoza kwa jua na kuchwa kwa jua, na hilo ndo tatizo.
Kwa jua.
Kwa hiyo ina maana sisi watu wa Dar na wa Kigoma wafunge tofauti, kwa sababu Kigoma na Dar pia wanatofautiana.
Ina maana nchi yoyote
Jua Kigoma linachelewa kuzama na nini?
sana. Nakuja katika swali lako, wanazuoni wanasema hivi, sehemu ambayo kwamba wanatofautiana, yani umeniuliza swali moja zuri sana ambalo kwamba lilikuwa limenitoka, lakini nashukuru kwamba umelileta ili tulete ufafanuzi kwa watazamaji wetu.
Ehe.
Suala la Kigoma kweli tunatofautiana kwa muda mrefu, utakuta kwamba kuna wakati tunaswali na wao wanakuwa muda wao bado. Je, utasemaje hawa nao? Wanazuoni wamesema hivi, iwapo sehemu mnatofautiana kimachomozo ya jua na kuchwa kwa jua, hao tayari hamwezi kwenda nao sawasawa katika mwandamo wa mwezi, sawa? Isipokuwa kama kiongozi wenu ni mmoja, basi hata mkawa mnatofautiana kimachomozo, lazima mumfuate kiongozi yule. Sheria ndio inavyosema. Sasa mfano Kigoma na Dar es Salaam iko chini ya kiongozi gani? Mufti wetu, au sio?
Ndio.
Na mufti kishatangaza ndio yote kishaingia. Mfano mwingine, lao ingekuwa hizi nchi yani kwa mfano
East Africa tunaongozwa na rais mmoja, na maana ingekuwa nani?
rais mmoja, lazima nao, yani chief kadhi tunazungumzia, si rais, tunazungumzia hapa ni mufti
Chungo. Mufti.
Mufti, ehe, mufti.
anayetoa fatwa za Kiislamu ambaye kwamba ni marejeo kwa Waislamu wote kwamba huyu ndo. Kisha wewe ukiona, manake siku hizi imekuwa kuna msemo ule, nyi bwana, manake kuna BAKWATA sijui watu wanaibeza na kadhalika, kwamba BAKWATA wanafuata mambo ambayo kwamba si sawa, maana kila mtu ana muono wake, ushanifahamu eh? Alhamdulillah, sasa hivi mufti amesimama kidete, mufti wetu amesimama kidete na yuko vizuri katika kufuatilia mambo na kuhakikisha umma wote unakuwa mmoja, kwa sababu ya mengi ambayo kwamba yamewahi kutokea huko nyuma, imesemwa sana BAKWATA.
Mmoja.
Sasa hivi anajaribu kuiweka vizuri na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda katika
Nakwenda sawa.
Mstari wake.
mstari ule ule wa Kiislamu. Kwa hiyo sasa watu wamekariri katika vichwa vyao, BAKWATA ishasema basi watu wanafuata. Hapana, masala na ikitokea mufti amekosea kutuamrisha au ameleta jambo ambalo kwamba haliko sawa, wizri ni wake, yani ule ni mzigo wake kauchukua yeye, kwa sababu yeye
Ustadh mzigo.
Sio tunafuata maelekezo yake.
sisi tunafuata maelekezo yake exactly.
Naam.
Kwa hiyo inapotokea jambo ambalo kwamba ameamrisha kinyume na nini, basi sisi yeye ndo atatahamal masulia yale.
Sasa Sauda, Kigoma hatupishani siku, yani masaa, dakika tu.
Sawa Sheikh, kwa kumalizia tunapishana masaa kama ilivyo Saudia. Kama ilivyo Saudia tunapishana masaa.
Kwa sababu Burundi ndo wana saa moja nyuma yetu sisi, si ndio?
Ehe. Sawa. Hilo tumemaliza Faraja.
Na ukiangalia kama nilivyosema swali neno la mwisho kwamba inakuwaje, kwa mfano tunatofautiana na hao Saudia, mbona wao wanafuata mwandamo wa Saudia kitokea, lakini wakati wa kufungulia mwadhini mpaka tusikie mwadhini wetu huko.
Kwa kumalizia Sheikh, muda kidogo umetupa mkono.
Kwa nini tuseme tunasikia mwadhini wa Saudia?
Naam, kwa kumalizia Sheikh,
Wa Saudi.
Ushafahamu? Kwa hiyo utakuta kuna mambo yanagongana humo humo baina ya naam.
Kwa hiyo unahitaji hekima fulani.
Naam, kwa kumalizia kuna swala la kuchinja.
Naam.
Tafadhali waambie kwa ufupi sana kwa sababu tayari tuna mgeni mwingine pale anahitaji kuingia. Kwa ufupi sana kuhusiana na swala zima la kuchinja, ni aina gani ya mnyama achinje, kwa nini tuchinje na faradhi zilizopo katika kuchinja. Kwa kumalizia tafadhali, kwa ufupi.
Ama kuhusu kuchinja ni sunna ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusunishia, na sunna hii ameirithi kwa mitume mbalimbali, lakini kwa hakika imepokea wiratha hii au hili limepatikana zaidi kwa mtume wetu nani, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, alipoambiwa mchinje mwanawe, kisha Mwenyezi Mungu kama alikuwa anamjaribu Akamletea yule kabsh.
Akapewa kondoo.
Kabsh maana kondoo mzuri alikuwa kanona kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndio sunna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesunisha kwa mtume wetu Muhammad na kutuletea sisi ummati wake. Ama katika aya ni pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Mola wake, alipomwambia mtume wake Muhammad, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ilikuwa ikimaanisha swala ya Idi, lakini vile vile na kuchinja ile siku ya Idi. Na ni sunna katika sunna zilizotiliwa msisitizo, ni sunna zilizotiliwa msisitizo. Na katika hikma ya Mwenyezi Mungu kuleta sunna hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kusamehewa madhambi yako kwa yale ambayo kwamba umeyafanya. Na hikma zake ni nyingi sana. Ni sunna ambayo kwamba imetiliwa msisitizo, lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha ra'aytum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhi falyumsik an sha'rihi. Katika sunna ambazo kwamba Mtume ametuambia, mmoja wenu anapoona mwezi na anataka kuchinja, kama wewe una nia ya kuchinja toka mwezi mwanzo, lakini ushachelewa, lakini yule ambaye kama anataka kuchinja ni sunna, usikate nywele, usikate kucha, usipunguze chochote katika mwili wako mpaka utakapochinja.
Haya ndo masharti yenyewe.
Ni sunna ya Mtume Muhammad alivyotueleza namna ya kuchinja. Na aina ya mnyama ni ngamia ama mbuzi ama ng'ombe, kondoo.
Ni aina gani ya mnyama? Kuku.
Kuku haingii katika kuchinja.
Kwa hiyo wa miguu minne kwa mantiki hiyo.
Maka
Naam, shukrani sana Sheikh.
utaka
Nadhani Faraja ni
Lakini pia kuna hapa kuna mulahadha au angalizo dogo katika kuchinja.
kuchinja kuku
Kuchinja usije kwenda kutafuta kijimbuzi kidogo. Mbuzi wanasema kwa sheria lazima kwa uchache wametimiza mwaka mmoja.
aliyenona, mbuzi mkubwa, mbuzi amenona.
Ushafahamu? Mbuzi ambaye ametimiza miezi 6, kuna tofauti baina ya wanazuoni baina kubwa. Kisha pia usitafute mbuzi ambaye kachoka, hafai huyo. Mbuzi haoni, au mbuzi
Aliyenona kama yule ambaye kondoo aliyeshushwa na Mwenyezi Mungu.
Yani kama vile wewe take advantage bana, wewe tumuondoe tu, hatufai.
mbuzi akishachoka maradhi nini. Kwa hiyo watakana na nyama yake inagawanywa sehemu tatu.
Shehe, tukushukuru sana. So muda wetu sio.
Ile sehemu inakuwa ya kwako, sehemu inakuwa ya majirani zako, hata kama ni matajiri. Usije kusema ah, bwana huyu tajiri siwezi kwa, hapana, ni sunna jirani yako.
Wewe mpe tu.
Maadamu jirani yako hata kama ni baharesa, mpelekee. Kisha fungu la tatu unapelekea maskini.
Oh.
Sawa.
Na hiyo ndio sunna inavyokuwa, na kuna mengi lakini kwa sababu ya muda tena
Bila shaka Sauda ameelewa.
Nimeelewa.
inshallah.
Inshallah. Faraja nikupishe na Abbas Mwalimu.
Nikushukuru sana Sheikh kwa elimu na kushukuru pia mtazamaji.
Inshallah.
Bila shaka utakuwa umepata mengi zaidi kutoka kwa Sheikh hapa, na sasa tutakuwa na hoja nyingine kutoka na mapumziko mafupi.